Mpenzi mtazamaji, taarifa ya kwanza jioni ya leo ni kwamba Jumatano imekuwa ni siku ya pili ya ziara ya Mfalme Charles wa Tatu wa Uingereza humu nchini Kenya akiwa na mkewe Camilla. Wawili hao wamezuru maeneo mbalimbali ya Nairobi, mfalme akizuru makafani na maziara ya kihistoria ya Kariokor jijini Nairobi, ambapo wanajeshi wa vita vya kwanza na vya pili vya dunia walizikwa. Baadaye alizuru makao makuu ya Umoja wa Kitaifa jijini Nairobi alipohutubia Wakenya na viongozi wa UNEP, na kisha baadaye akazuru msitu wa Karura.
Katika siku ya pili ya ziara, Mfalme Charles wa Tatu na Malkia Camilla wamezuru maeneo kadhaa hapa jijini Nairobi. Walifika kwenye makaburi ya Kariokor asubuhi walipokaribishwa na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi na Daniel Achini ambaye ni meneja wa tume ya Jumuiya ya Madola ya kaburi la vita nchini Kenya na Afrika Mashariki. Mfalme huyo ametoa nishani mbadala kwa wapiganaji wa kale wanne wa Kenya, akiwemo mzee wa miaka 117 ambaye alipigana pamoja na Uingereza wakati wa vita vya pili vya dunia.
You would have lost them, would you, just after the war? Much to your surprise, they've come back.
Very pleased, if I may say so, to give you those back again after all these years.
I hope they're all the right ones there. You are amazing. You set us a fantastic example.
Mfalme Charles alifika katika ofisi za Umoja wa Mataifa huko Gigiri baadaye, ambako alihudhuria kikao na kukutana na viongozi kadhaa wa makampuni kutoka Kenya na kisha akaelekea katika msitu wa Karura.
Hey, can you ask Jack to take the wire?
Mfalme Charles baadaye alizuru msitu wa Karura ulioko jijini Nairobi akiwa na waziri wa mazingira Soipan Tuya ili kutambua juhudi za mwanamazingira marehemu Wangari Maathai kuhakikisha misitu ya humu nchini imelindwa. Mfalme Charles na mwanariadha bora zaidi duniani Eliud Kipchoge walizindua mbio za Junior Marathon katika msitu huo Karura. Kipchoge alikuwa miongoni mwa wanariadha wengine waliotangamana na Mfalme Charles wa Tatu. Naye Malkia Camilla alitembelea Jumuiya ya Kenya kwa ajili ya ulinzi wa utunzaji wa wanyama KSPCA ili kusikia zaidi kuhusu kazi zao na Brooke East Africa. KSPCA ni shirika la usaidizi la ustawi wa wanyama nchini Kenya ambalo hulinda wanyama dhidi ya kutekelezwa na kunyanyaswa. Dolly Mwirigi Mbuvi, Dira ya Hope TV, Nairobi.